Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunataka tujifunze madhara makubwa yanayoweza kusababishwa na sukari tunayotumia kila siku. Hii sukari inayojulikana kama common sugar, simple sugar, refined sugar, sukari iliyosafishwa, sukari ambayo inatumika sana katika mazingira yetu ya kila siku, na tumekuwa tukitumia sukari aina hii kwa muda mrefu sana. Kumbe ina madhara makubwa sana. Unajua wengi wanatumia sana sukari kupita kiasi kwenye uji, kwenye chai, kwenye maziwa, kwenye mtindi. Watu tumia sukari na wengine wanakuwa wanalamba sukari. Yaani anatumia sukari bila kuweka kwenye kitu chochote. Tunasema kwamba sukari ni vizuri ukapikia. Ni vizuri kachemka na uji au kama ni chai chemke na chai moja kwa moja jikoni. Kwa hiyo utaweka, utakadiria wastani, utakadiria kiwango ambacho wewe unakitaka. Kuliko kuchukua sukari mbichi unakuwa unachota kuna kijiko unaweka kwenye kikombe chako, sijui kuna chai, sijui una kwenye uji. Hii inaweza kuwa ni hatari sana. Ukiangalia kwamba hii sukari ambayo tunatumia kila siku ambayo ni common sugar au simple sugar ni sukari iliyosafishwa, sio nzuri sana kwa afya ya binadamu. Na hiyo nimeona angalau tuweze kuongelea kuhusu madhara ya sukari kwa sababu jamii yetu tunatumia sukari kupita kiasi. Na utafiti unaonyesha kwamba tunatumia sana sukari kwenye vyakula tunavyokula, vina sukari na mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo si rahisi mtu kukosa sukari, isipokuwa ni wachache wapo, lakini ni wachache sana, ila wale ambao sukari imeshawadhuru ni wengi. Na hebu tuangalie basi madhara machache ambayo tunaweza tukapata endapo tutatumia sukari kupita kiasi. Madhara ya sukari ni pamoja na kutoweka uwiano mzuri wa virutubisho mwilini, tunaita nutritional unbalanced. Yes, hii ni kutokana kwamba sukari kama sukari zote hutengenezwa na wanga au carbohydrates. Kwa hivyo unakuta kwamba mara nyingi ile sukari inakuwa haina protini, haina vitamin, haina fiber, yani kambalishe, unaona. Kwa hiyo inakuwa haina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Hii inafanya sukari hii iweze kufyonzwa moja kwa moja bila chochote. Hii inaweza kapelekea matatizo mengi kwa sababu tunataka sukari ambayo tunatumia at least iwepo protini, iwepo vitamini, iwepo madini fulani fulani. Sasa tunapotumia sukari bila kuwepo hayo madini inaweza kuwa ni matatizo kwa namna moja ama nyingine katika miili. Kwa hivyo tunasema kwamba kiasi kikubwa cha sukari tunayotumia inatokana na wanga au hiyo carbohydrate. Kwa hiyo inaweza kaleta matatizo. Lakini madhara namba mbili ni pamoja na kusababisha uzito, unene, obesity. Yes, kwa mtu anayetumia sana sukari mara kwa mara, tena sukari mbichi, wengine wanalamba mbichi kabisa. Hii inaweza kuwa ni hatari kwa sababu kwenye sukari ni wanga, ule ni wanga. Kwa hiyo inapoingia mwilini, the end product baada ya kumeng'enywa kwake inakuwa ni mafuta na sukari kwenye ini. Kwa hiyo inakuwa ni mrundikano wa mafuta. Kwa hiyo tunasema kwamba kama unataka kupunguza uzito basi hakikisha unapunguza kiwango cha sukari mwilini. Unaona? Hakikisha unapunguza kiwango cha sukari ambacho unaingiza mwilini mwako kwa sababu tunasema sukari ina kiwango kikubwa sana cha kalori. Kwa hiyo kitu ambacho ni hatari katika mwili wa binadamu ni sukari. Kwa hiyo punguza matumizi ya sukari, inaweza katupelekea matatizo, especially hii sukari ambayo tunatumia tunaita common sugar au simple sugar. Madhara mengine ambayo yanaweza kusababishwa na sukari pale endapo tutatumia sukari kupita kiasi ni pamoja na kufanya vyakula vingine viwe mbadala. Tunaita displaces other food. Kwa mtu ambaye anatumia sana sukari kupita kiasi, ile appetite ya kutumia vyakula vingine inakuwa ni iko chini sana. Mara nyingi huyu mtu atakwambia kwamba vyakula vingine anapotumia hisi ladha, unaona jinsi inavyotakiwa. Huyu mtu atakuwa mtumwa wa kutumia sukari mara kwa mara kwa sababu tayari ameshazoea kutumia sukari. Kwa hiyo kuacha kutumia sukari itakuwa ni tatizo. Unaona? Kwa hiyo sukari inaweza kumhamisha kutoka kwenye vyakula ambavyo vina maana na kwenda kwenye vyakula ambavyo havina maana. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anapendelea sana kutumia vyakula vyenye sukari mara kwa mara, hizi pipi, sijui nini, peremende, sijui biskuti, vinywaji vya sukari, kwa sababu anapotumia ndio anahisi ladha fulani, unaona, anapata stimulation fulani, anapata msisimko fulani, kwa sababu tayari ameshakuwa na mazoea hayo, unaona. Kwa hiyo mtu anayezoea sana kutumia vinywaji vya sukari au kutumia sukari mara chochote bila kuweka sukari, kama ni uji, iwe ni mtindi, iwe ni maziwa, lazima ataweka sukari. Na kuna kosa ambalo wengi hufanya, unakuta mtu anachukua sukari anaweka kwenye maziwa fresh. Unajua maziwa fresh ina sukari aina ya lactose. Unapochukua sukari ambayo ni common sugar au sukari ambayo ni refined, sukari ambayo imesafishwa, alafu ukachanganya na ile lactose ambayo inapatikana kwenye maziwa, inaweza kuwa ni hatari zaidi katika afya. Sasa inaenda kudhuru ini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo usichukue common sugar ukachanganya na lactose ya kwenye maziwa fresh.
Kwa wewe ambao unachukua sukari na kuweka kwenye maziwa fresh, hiyo tabia sio nzuri. Unaona, kwa sababu utaweza kupelekea matatizo makubwa sana pamoja na ongezeko la obesity kwa kiasi kikubwa sana katika mwili wako.
Lakini madhara namba
Kwa hiyo nne ya kutumia sukari kupita kiasi, hasa hii common sugar, ni pamoja na kutokuwepo uwiano mzuri wa sukari mwilini. Yes, mtu anayetumia sana sukari mara kwa mara katika mwili wake hautakuwepo uwiano mzuri wa sukari. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba ili sukari ambayo unatumia iweze kufyonzwa na kufanya kazi mwilini inahitaji vitu vingi sana. Sukari inahitaji madini calcium au chokaa, inahitaji madini mbalimbali, inahitaji pia vitamin B complex, unaona vitu kama mfano kama vitamin B ya kwanza, unaona thiamine inahitajika kwa kiasi kikubwa ili sukari unayotumia iweze kufyonzwa na kufanyiwa mchakato mzuri katika mwili wako. Endapo utatumia sukari ambayo haina hivyo vitu au virutubisho sawia au madini mbalimbali, basi sukari hiyo inaenda kuwa ni mrundikano wa mafuta, unaona, katika mwili wako. Kwa hiyo inaenda kuwa ni tatizo kubwa sana katika mwili wako. Ndio maana tunasema kwamba sukari mara nyingi ni mwizi wa madini chokaa, ni mwizi wa calcium katika mwili wako. Lakini madhara namba 5 ya utumiaji wa sukari kupita kiasi ni pamoja na kupelekea matatizo ya dental caries, yani matatizo kwenye jino au meno. Hii ni kutokana na kwamba katika sukari aina yoyote, iwe ni sukari ya matunda, iwe ni sukari ya kutoka kwenye asali, mara nyingi hizi sukari zinapoingia katika mwili wa binadamu, zitafika katika mfumo wa mdomo, mara nyingi kuna bacteria ambayo inabadilisha ile sukari, unaona, na kuwa tindikali au asidi, huende kuharibu jino la huyu mtu na inaweza kapelekea matatizo ya kutoboka toboka kwa namna moja au nyingine. Mfano mzuri, mtu ambaye anampa mtoto mdogo vitu kama pipi, mara nyingi umeshawahi kushuhudia, unakuta mtoto ambaye amezoea sana kutumia sijui peremende hizo pipi na kadhalika, mara nyingi unakuta meno yake inakuwa inaharibika, inakatika katika, inakuwepo kama kutukutu fulani. Hii ni kutoka kwamba ile bakteria ambayo iko kwenye jino hubadilisha sana ile sukari na kuwa asidi au tindikali ambayo ni mbaya sana, ambayo inaweza kapelekea hata huyu mtoto au huyu mtu mzima jino lake likakatika kwa namna moja ama nyingine. Lakini madhara namba 6 ya utumiaji ya sukari kupita kiasi ni pamoja na kuongezeko la zile fatty acid tunaita triglycerides, huwa zinakuwa zinakosa mwelekeo katika mwili wa binadamu, kwa sababu ile muunganiko inakuwa inashindwa kufyonzwa vizuri mwilini na hatimaye hupelekea matatizo ya pressure, matatizo ya kisukari katika mwili wa binadamu, matatizo ya ganzi, matatizo ya osteoporosis, yani mifupa na uchovu hasa wakati wa jioni, pamoja na kichwa kuuma kupita kiasi. Lakini madhara namba 7 ya utumiaji wa sukari hii common sugar au simple sugar kupita kiasi ni pamoja na kupata ugonjwa wa kisukari, yani diabetes. Mara nyingi mtu anayetumia sana sukari hii ya kawaida common sugar, hata sukari kutoka kwenye matunda na nini, hivi sukari mara nyingi ukizidisha katika mwili wako inaweza kapelekea matatizo ya kisukari moja kwa moja. Na wengi wana ushahidi kwa wale ambao tayari wameshapata matatizo, wameenda kwa madokta, dokta wameweza kuwashauri kwamba bwana, hebu punguza sukari, wewe tayari unapoelekea si sehemu nzuri, kwa hiyo unaweza kupata matatizo. Unaona kwa sababu gani? Sukari inapoingia katika mwili wa binadamu, nyingi homoni ya insulin ambayo inazalishwa kwenye kongosho inakuwa inafanya kazi kubwa zaidi ili sukari ile iweze kuchakatwa vizuri mwilini. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuongeza sukari mwilini mwako kwa kupita kiasi, mara nyingi homoni ya insulin inakuwa inashindwa kucontrol ile sukari iliyoko kwenye damu. Matokeo yake ni kwamba sukari inakuwa inazidi kwenye damu na matokeo yake unapata kisukari au ugonjwa. Madhara namba 8 ya utumiaji wa sukari holela, hasa sukari ya kawaida ambayo tunaita simple sugar, refined sugar au common sugar, yani sukari iliyosafishwa, inaweza kusapelekea matatizo ya ukuaji wa mtoto au kiumbe katika tumbo la mama.
wa kisukari.
Kwa mfano kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, unaona, anapotumia sukari mara kwa mara, tumshauri kutumia vinywaji vya sukari, sijui kahawa, sijui kutumia asali kupita kiasi. Hii inaweza kuwa ni hatari, na ndio maana tunasema pia kwamba hata katika upande wa matunda tutaki utumie juisi ya matunda, lakini ni bora ukatumia salad ya matunda, kwa sababu unapotumia juisi ya matunda umechuja, umetoa makapi, umebaki na juisi peke yake, na ile juisi ni sukari. Kwa hiyo tunasema kwamba mwili wa binadamu hauwezi ukachagua au ukatambua kwamba sukari imetoka wapi. Yenyewe sukari ni sukari tu ikishaingia mwilini. Kwa hivyo inaweza ikaleta matatizo katika mwili wako. Kwa hivyo kwa mwanamke pia ambaye ni mjamzito, endapo atatumia sukari kupita kiasi, inaweza ikapelekea ukuaji wa maendeleo ya yule mtoto katika karostisha ukuaji wa yule mtoto au kile kiumbe katika tumbo la mama, tunaita fetal development. Nimeona nilete hili somo kwako kwa sababu katika jamii yetu watu wanapenda sana sukari. Mwambie na mwenzako, mshauri na mwenzako, matumizi ya sukari kupita kiasi si nzuri katika mwili wako. Asante na ubarikiwe sana.